Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari ya saizi?
Habari ya saizi salama.
Watazamaji wangependa kukujua wewe ni nani na shughuli yako leo hapa ni ipi?
Mimi naitwa kwa jina ya President Lengos VIP, ni rais ya Jumuiya ya Wakongo Tanzania, mkurugenzi ya kampuni ya Hapa Kazi Promoters.
Tuambie show ya leo ina kitu gani kipya, kwa sababu show ilishaahirishwa zaidi ya mara tatu.
Kufuatana na shughuli ya leo, sina maneno mengi ya kusema kwa sababu kumleta Werrason hapa ilikuwa kazi ngumu sana, vikwazo vilikuwa vingi sana, kwa mtu wa kawaida angeweza. Naifanya kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, bila sponsor, bila partner, mpaka namshusha Werrason. Watanzania wanafurahi leo, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie, tunaona viti havijajaa kama vile ambavyo tungetarajia. Hii imekupa wakati gani?
Mimi mwenyewe naelewa ile, kwa sababu watu wengi walikuwa na doubt kufuatana na kipindi cha nyuma, ilikuwa atakuja anashindwa kufika, inatokea swala la mvua nini, watu walikuwa hawana imani hiyo. Mimi mwenyewe najua watu tayari wameisha kuamini kama Hapa Kazi Promoters kupitia Rais Lengos VIP akiongea A ni A, B ni B.
Haijakupa hasara kwa namna ilivyo?
Hasara kwa kubwa siwezi kuongea sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Labda kuna mpango mwingine wa kuandaa show nyingine ambao watu watakuwa wametuliza akili.
Yes, program iko. Disemba lazima star mwingine mkubwa kutoka Kongo atashuka hapa.
Unamtarajia nani labda?
Watanzania wanapenda Fally Ipupa, wengine wanasema Koffi. Taangalia wale wawili nani anashuka Disemba.
Hauhofii inaweza ikatokea hali kama ilivyotokea leo kwa watu kuhudhuria kidogo?
Nafikiri tayari nimeisha kwa experience, haiwezi katokea tena.
Ni nini ambacho uliona uliteleza kipindi kile ambacho hutataka ukirudie katika show nyingine utakazoziandaa?
Bo, kuchelewa yake ya kwanza ilikuwa swala ya passport, sababu Kongo tulibadilisha passport. Wanamuziki wake wote walikuwa na passport ya zamani, wakakwama airport ya Kongo, ikasababisha kuchelewa. Wakaja safari ya pili mvua. Ile ni mipango ya Mungu sasa. Yeah.
Mara kwanza tulisikia kwamba hii show ingeenda kufanyika pia na Dodoma, imekuwaje hamkuifanya?
Bo, safari hii tunafanya show sehemu tatu: Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Dodoma ilikuwa tufanye, lakini usafiri wa Dodoma ulikuwa mgumu sana, hakuna ndege pale, kwa sababu show ilikuwa tarehe 6, 7, 8. Kusafiri kwa gari ingekuwa ngumu, ilibidi tutumie ndege. Dodoma hakuna ndege.
Arusha itakuwa lini?
Arusha ilikuwa sawa, ilikuwa tarehe 6 Arusha.
Lini? Ilikuwa tarehe 6. Na Mwanza?
Mwanza tarehe 7 jana.
Na huko kote imekuwaje ukilinganisha na hapa Dar es Salaam?
Huko kote walikuwa wanastuka, hawakuwa wanaamini. Oh, kumbi ni kweli, kumbi Hapa Kazi Promoters ikaongea, kumbi ni kweli. Sasa ile inawapa watu imani sasa hivi.
Okay. Kuna swala lile la mgogoro wa masuala ya tiketi, waliokata tiketi kipindi kile, umesolveje kama mratibu?
Tiketi tulifanya communicate leo, watu walete tiketi zao kuanzia saa 3 mpaka saa 5 tuhakiki, kwa sababu tiketi nyingine zinatengenezwa barabarani. Tuliweka expert wa ukaguzi akafanya hiyo kazi ambayo ilikuwa safi, wako ndani waliingia na tiketi zao.
Tiketi kama ngapi hivi ambazo zimekuja mkazifanyia uhakiki? Tiketi kama ngapi?
Siwezi jua sababu mimi sikai mlangoni.
Na ilikuwa ni saa 3 asubuhi au ni usiku?
Ya Jumatatu asubuhi.
Asubuhi leo.
Leo ya. Yes.
Asante sana.
Nashukuru.